Wa timu gani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Amadi Bakari Mbugi, mshabiki wa timu ya Simba Sports Club mnyama.
Simba Sports. Young Africans wanazidi kushinda.
Acha washinde, kila mmoja ashinde za kwake, mwisho wa siku tutajua bingwa nani.
Leo ulikuwa unategemea matokeo yatakuwa vipi?
Leo bana, kwa hawa jamaa kwa kweli mimi nijua tu kwamba Yanga anashinda kwa sababu ukiangalia benchi la ufundi la Namungo, Msajigwa, Munyizaila wote walikuwa ni watu wa Yanga. Kwa hiyo mimi nilikuja kuangalia kabumbu tu. Lakini matokeo ya Namungo kwa mwisho wa siku atandikwe.
Lakini haya matokeo yamekuumiza haya.
Kiasi chake ameniumiza kwa sababu unajua unapomfukuza adui yako alafu ndo anazidi kukimbia, kwa lazima uumie. Kwa hiyo nimeumia kiasi, ndio hivyo, utafanyaje na mpira?
Sasa kama je, Simba unafikiri kwenye ligi bado au?
Kwenye ligi bado haijaisha mpaka ishe. Haijaisha mpaka ishe.
Unaambiaje mashabiki wa Yanga?
Mimi niwaambie tu kwamba wao waendelee tu kujipa moyo, kujifariji kwamba timu yao nzuri, wapambane, mwisho wa siku tutajua bingwa nani.
Kwa majina naitwa Shabani Maranda, ni shabiki wa Young Africans.
Young Africans leo mmepata ushindi, labda unafikiri mwalimu wapi ambaye amefanikiwa zaidi?
Ni mbinu za kimchezo kutokana na ujuzi wa kocha wetu pamoja na benchi lake la ufundi.
Na labda mchezaji gani ambao kwa upande wako unaona amekuwa man of the match leo kwa upande wako?
Kiukweli wote tuseme wanaweza kuwa man of the match, la zaidi na zaidi nipende kumpongeza zaidi Bwana Mudathir Yahya Abasi.
Na labda tu mwendo huu hapa wa Young Africans tafsiri yake ni nini kwa mashabiki unaoiona?
Kwa mashabiki sisi ni burudani na raha tu, kila siku tunaendelea kuenjoy na kupata furaha zaidi kutokana na ushindi kwetu ni kawaida.
Unaambiaje Simba?
Timu mpinzani si nasema kwamba wenyewe waendelee kujituma, manake wana wachezaji wazuri, mfano kama Ngoma, ukiwa na wakina, yani tuseme kiufupi timu yao ni nzuri, sema benchi la ufundi ndio naona kuna vitu vinakosewa katika kuwachezesha wachezaji wao.
Mchezaji gani wa Simba akija Yanga anaingia kwenye kikosi moja kwa moja?
Nadhani Ngoma anaweza akaingia moja kwa moja.
Chama
Chama tutamfikiria kidogo.
Mimi ni shabiki mkubwa wa Arsenal the Gunners fans.
kibongobongo timu gani?
Mimi kibongobongo ni Young Africans.
Hichi kilichotokea huko Young Africans mmekifanya leo, umekipokeaje kwa?
Mechi ilikuwa ngumu na usitoshi wapinzani walikuwa wametupania kwa na moja na mbili kimchezo, mechi ilikuwa ni ngumu zaidi kipindi cha kwanza.
Lakini mechi imekuwa ngumu, lakini mnaonekana mmepata ushindi mkubwa. Labda siri ya mafanikio ni nini?
Tunategemeana na mchezo jinsi ulivyo na jinsi ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa kuna wachezaji fulani tulikuwa nao, lakini pia kulikuwa kuna majukumu, wengine walikuwa na majukumu pia vile vile ya kifamilia.
Hii labda kwa Young Africans tafsiri yake ni nini?
Hii tafsiri yake ina maana tunategemeana, kila mchezaji pia anakuwa na uwezo wake uwanjani, na maana tunategemea mchezaji mmoja mmoja ambaye kila mmoja anakuwa na mchezaji mmoja mmoja anakuwa na uwezo wake binafsi. Kwa mfano Aziz Ki ni mchezaji mmoja mzuri sana, anajua kufungua, anajua kupress, yaani anajua kucheza eneo lolote ile la position mpira.
Labda kikosi cha Yanga leo ulikuwa unategemea mchezaji gani acheze hapo hajacheza, ulikuwa unategemea?
Kikubwa mimi nilikuwa nategemea labda ningemuona Pacome Zouzoua kidogo, ningeona kama matokeo kidogo yangekuwa ni matokeo ni mazuri zaidi, ningepata matokeo mazuri, ningefurahi zaidi mchezo jinsi tungeshinda goli nyingi zaidi. Lakini huu ni ushindi mwembamba ambao naona mimi tumeupata vile vile, pia ni moja kati ya changamoto ngumu sana ambayo tumepitia siku ya leo.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba bwana, kiukweli wao wasikate tamaa, bado ligi bado ni ngumu, bado ligi ni tuseme bado ni mechi ni nyingi, sio? Ina maana bado liko katika hali ya ushindani. So mtu yote anaweza akapambana na akafikia ile stage ambayo iko pale ambayo tunaelekea katika ushindani.
Kwa hiyo matokeo ya Simba yanakufurahisha yanayoendelea sasa hivi?
Matokeo yetu yananifurahisha kwa sababu mimi ni moja kati ya, yani tuseme ni moja kati ya ushindani wa hali ya juu. Bado ni mechi ni nyingi sana. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba mimi ni champion bado. Hapana, kuna kuanguka leo, kuna kushinda na kushindwa.
Shukrani sana.